Kwa hilo, Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuanza ziara sehemu ya Nyanza kwenda kuzindua baadhi ya miradi ambayo inafaa kuanzishwa katika sehemu ambayo ni ngome yako hii, Mheshimiwa Raila. Unaonaje hii miradi ambayo inakwenda kufungulia ya maendeleo, na baadhi ya viongozi ambao wanatoka sehemu ile pia ni wale ambao walikuwepo katika muungano wa Kenya wa Azimio la Umoja, lakini hivi sasa ni kama wamegeuka?
Ngome yangu si Nyanza. Vile navijua pale huko hapa, mimi nimekuwa mbunge wa hapa hii.
Lang'ata,
Kwa hivyo ngome yangu ya siasa ni Nairobi. Hapo siasa yangu
lakini una wafuasi wengi kutoka maeneo yale.
ndio niko na wafuasi wengi pwani kama vile Nyanza. Pwani vile vile ni ngome yangu. Niko na wafuasi wengi sana mkoa wa Magharibi. Ile vile vile ni ngome yangu. Sasa ameona rais akienda kufanya kazi yake ya kirais, hiyo ni kazi yake. Juzi alikuwa mkoa wa Kati, si kwenda huko.
Ndio.
Alikuwa Magharibi, si kwenda huko. Alikuwa Pwani, si kwenda huko. Bonde la Ufa. Kwa hivyo akienda Nyanza, anaanza kufanya kazi ya serikali, sina haja. Anaenda kufanya kazi yake ya kiserikali.
Ndio, ndio.
Akienda kuleta siasa ya nyokonyoko, sasa hiyo ilikuwa tofauti. Lakini akienda tu kufanya kazi yake ya kisiasa, I mean ya kiserikali, hiyo ni sawa. Kila mtu akubali haya. Na hata tumeongea na tulikuwa na kikao juzi na magavana wetu kule Pwani, tukamwambia kwamba akija kama kwa kazi ya kiserikali unakaribisha, akileta hiyo miradi ya serikali sawa kabisa, lakini asije anakuja tu kufungua miradi ya serikali ya counties. Manake unajua katika mfumo ambayo tuko nayo wakati huu, tuko na serikali mara mbili, serikali ya kitaifa, serikali ya counties, na ni tofauti, na ndio sababu inatakikana serikali ya county inapewa pesa yao ya kufanya miradi yao, na serikali ya juu akona pesa ya kufanya miradi ya serikali ya juu.
County, ndio.
Lakini hii serikali haifanyi hiyo. Ukiona akienda pale hii ya mkoa wa Magharibi yote anafungua ile miradi ya counties, akienda huko magharibi namna hiyo. Lakini hapa ako na pesa vile vile ambayo anaweka kwa miradi ya serikali ya juu, lakini kwingine kule hakuna pesa anapeleka, anaenda tu, maanake kwa wale sio hawana hisa. Akienda hata ukienda Nyanza, angalia miradi ambayo anakwenda kufanya huko hakuna. Ati anaenda Ugenya kufungua hospitali ambayo imejengwa na county government. Anaenda upande ya Bondo kuzindua barabara ambayo tayari kandarasi alikuwa ameshawekwa na Uhuru. Anaenda huko upande ya Homa Bay vile vile kufungua barabara ambayo kandarasi ilikuweko akatoka kwa sababu ya pesa. Sasa anarudishwa huko. Anaenda ati kufungua ni zile bandari ya hiyo kazi ambayo vile vile Uhuru tayari alikuwa amefanya. Hakuna kitu ambayo analeta kwa watu. Miradi mbili ambayo anapeleka ni affordable housing scheme kule Kuria Magharibi na kule Mashariki, lakini hakuna chochote ambayo analeta kwa pande ile nyingine. Ni siasa tu ya UDA.
Asante sana Mheshimiwa, dakika moja tu, unawaambia nini Wakenya ambao wanapitia kipindi?